Kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Riyadhus Salihina, na leo tuko kwenye babu ruya wa ma yataallaq biha, mlango wa ndoto na anayofungamana na mambo ya ndoto. Mlango huu watu wa dini wana nafasi kubwa ya kusema kuliko watu wa science, kwa sababu watu wa science na watu wa psychology wanaona kama ndoto ni mawazo yako mwenyewe tu yanajitokeza kwa wakati umelala, hakuna kitu kingine chochote. Ukiota unakula sana, basi ulilala na njaa. Kwa hivyo ile njaa yako ndio inakufanya uote unafanyaje? Unakula. Ukiota unafukuzwa, maana yake kuna watu unawaogopa, umewakera. Ukiota unaiba, maana yake wewe kuna kitu unakitamani na huwezi kukipata. Wanazitafsiri hivi vitu katika utashi wetu wa kidunia. Sisi tunakubali wakati mwingine ndoto zinakuja hivyo, lakini vile vile kuna wakati mwingine ndoto zinakwenda zaidi ya hapo. Sasa katika kile kipengele cha kwamba ndoto inakwenda zaidi ya saikolojia ya mtu, ndio tunapotofautiana baina ya sisi viongozi wa kidini na wanazuoni wa kidini na wanasayansi. Tumefahamiana? Sisi tunaiona ndoto ni sehemu ya ilham, ni sehemu wakati mwingine ya mawasiliano ya kiroho. Na bahati nzuri hili si katika dini ya Kiislamu tu, hata waumini wa dini nyingine wanakubaliana na sisi, tunakwenda pamoja katika hili. Lakini watu ambao tunapishana nao sana kwenye hili ni wanasayansi. Ndio zaidi wanaona kwamba ndoto ni mawazo yake mtu mwenyewe tu yanajitokeza. Haya. Sasa wacha tuende. Kwa hivyo ndoto na yanayofungamana nayo. Yanayofungamana na ndoto ni nini? Bumbuazi, ruwaza, ndoto ya mchana, njozi. Inaweza kuwa umekaa tu alafu kaduaa tu alafu yakaja mawazo, hata hujalala na ukakiona kitu. Na hiyo nayo wakati mwingine wanasema, wanaita ndoto iliyotakata. Ndoto iliyotakata haija kusubiri umelala. Ndio wakati mwingine binadamu anakuwa na mambo ya saikolojia ya ajabu sana. Linaweza kutokea jambo hivi alafu akasema, mbona tukio hili kama anaona lilishawahi kutokea kwenye akili yake, anaona kama lishawahi kutokea. Kumbe aliliwaza yeye, au lilimjia kwenye ndoto ama usingizini, au ndoto ya umacho, ruwaza. Inaitwa ruwaza wakati mwingine, au njozi, kakaa hivi. Sasa sisi hatuna tabia ya kuzichunguza nafsi zetu. Mimi wakati fulani nilikuwa na notebook. Nikiota ndoto nikiamka asubuhi naiandika. Ile ndoto niliyoota kama naikumbuka naandika japo kwa ufupi, nimeota hivi, nimeota hivi, nimeota hivi. Au kama nikikaa hivi tu nimeduaa alafu likanijia wazo la kigeni jipya jipya hivi, natoa notebook naliandika. Halafu linapokuja kujitokeza kama lile, narudi kuangalia kwenye kidaftari hiki notebook changu, na wakati mwingine nikasadifu kwa kuna mambo niliyaona alafu yakatokea. Lakini mjichunguze. Na mara nyingi katika vile vipindi vya kutakata sana, unafanya sana ibada, unakuwa huna kinyongo na mtu, uko kwenye kusoma Qur'ani sana, umefunga hivi, inakuja wakati mwingine. Kwa hivyo zichunguzeni nafsi zenu, alafu muwe mna tabia ya kuziwekea kumbukumbu, ukaziandika zile, alafu baadaye unakuja kuangalia, alafu kuja kutokea unakuja kuangalia, unajua. Nyingine zitakuwa ni za siri kubwa sana, usije ukazitangaza kwa mtu. Ndio maana nasema bora uziandike, alafu baadaye ukisha unaona, ukiona limetokea vile unaweza ukasema basi hili nishalijua, lakini unalicancel, hutaki tena kulizungumza. Hivyo unaweza kuota Amari umekuwa waziri Alafu baadaye katika hali halisi na kuona umefungwa unapelekwa gerezani, sema hii ndio maana yake kwamba waziri anakwenda jela. Sasa usi expose, usizitangaze tangaze zile, unaziweka. Babu ru'ya wa ma yataallaqu bi, mlango wa ndoto na yanayofungamana na ndoto. Qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari, na katika alama zake Mwenyezi Mungu au katika miujiza yake Mwenyezi Mungu, ukipenda unaweza kusema hivyo, manamukum, kulala kwenu, bil-laili, usiku, wan-nahari, na mchana, nako ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Kule kulala nako ni alama katika alama zinazoonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa wafasiri wana uwanja mpana wa kusema. Akasema wa min ayati, na miongoni mwa aya zake alama. Na nimewahi kusema kuwa aya katika Qur'ani inatumika kwa maana aya yale maneno yaliyoandikwa yenye mwanzo mpaka mwisho katika kituo ndio aya, Na pia inaweza kuwa aya muujiza, na inaweza kuwa aya ni tukio la kijiografia, waja'alna laila wa nahara ayataini, au muujiza hadhi naqatullahi lakum fiha aya, huyu ni ngamia Mwenyezi Mungu kwenu ni muujiza. Inaweza kuwa aya ni tukio tu la kimaumbile aliloliweka Mwenyezi Mungu ambalo kama mtu atazingatia atajifunza kitu ndani yake. Na hapa umeona wa min ayati, na katika aya zake au alama zake za kuzingatiwa na watu wenye akili ni manamukum billaili wa nahari, kulala kwenu usiku na mchana. Siku moja mtu mmoja, watu wanapenda ubishi, alikuja akanikuta baada ya dhuhuri nimelala. Sasa wewe shekhe bwana unalala mchana tu. Na ni katika wale watu ambao kila kitu hati dalil, hati dalil, lete hoja za kulala mchana. Nikamwambia Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi manamukum billaili wan nahari, na katika alama zake ni kulala kwenu usiku na kwa hivyo mchana haijakatazwa mtu kulala, kwa sababu ni katika alama alizoziweka Mwenyezi Mungu. Lakini unalala mchana kwa kiwango kipi? Unalala mchana yepi yanakupita? Kama umekula ushapata mpunga kidogo saa 8 ukajinyosha, adhana ya alasiri ikakuamsha, si tatizo. Ndio binahari ati umelala mchana. Kulala mchana si kosa, tumefahamiana. Lakini isiwe tu unalala mchana mpaka mambo yanakwama, pale litakuwa tatizo. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahari, na katika alama zake kulala kwenu usiku na mchana. Katika kuitumia aya hii kwamba na ndoto, kwa sababu ndoto zinakuja wakati umelala. Kwa hivyo ikiwa kule kulala kwenyewe ni katika alama za Mwenyezi Mungu, na yanayotokana na kulala sasa zikiwemo ndoto, itakuwa ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Lakini upande wa pili, kulala ni nusu ya kufa, kama nilivyosema, kulala ni nusu. Mwenyezi Mungu anakuonesheni kuwa anaweza akakuondoleni roho zenu, kwa sababu pale unapolala unakuwa huna mawasiliano na ulimwengu wa nje. Kwa hivyo anaweza akakata mawasiliano Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anakukumbusheni kwamba kifo ndio hichi, lakini nakupeni mfano wake, tashbihi ya kifo, mfano wa kifo. Ndio maana yule Qus ibn Sa'id al-Iyadi alisema, asema innakum satamutuna kama tanamuna wa satub'athuna kama tastayqidhuna. Alikuwa mtu mmoja mwenye hekima zama za ujahilia kabla Uislamu, akasema nyinyi mtakufa kama mnavyolala na mtafufuka kama mnavyoamka. Kwa hivyo akaonyesha kuwa kifo kinafanana na usingizi na kufufuka kunafanana na kuamka. Tumefahamiana? Kwa hivyo nao ni alama vile vile ya kwamba kifo kipo, ule kulala, na mengi mengineyo, ikiwemo vile kuonesha kuwa binadamu ni dhaifu. Mwenyezi Mungu halali, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mwenyezi Mungu halimchukui lepe wala usingizi, yani halali wala hapitikiwi hivi baba. Lakini sisi tuna udhaifu, lazima tulale, lazima tupumzike. Watu wa mental wanasema moja ya dalili za mtu kuanza kupata kichaa ni kurukwa na usingizi. Ishakuwa usingizi miezi mitatu hajapata, basi ujue tayari huyo anaanza kupata nini? Ugonjwa wa akili. Kwa hivyo zote hizo min ayati. Hiyo ni kwa upande wa aya, na hatukuwa kwenye madhumuni ya kutafsiri, tumekuwa kwenye madhumuni tu ya kutoa maelezo angalau yalingane kidogo na anapokusudia mwandishi. Na kwa wale watengeneza hotuba wamepata cha kushika. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu lam yabqa min an-nubuwwati illa al-mubashshiratu qalu wa ma al-mubashshiratu qala ar-ru'ya as-salihah rawahu al-Bukhari. Mzigo kausimamia Bukhari huu umetoka vizuri. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Abi Hurairah anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema hivi, yaqulu lam yabqa min an-nubuwwa, hakijabaki katika utume illa al-mubashshiratu, isipokuwa bishara. Bishara manake ni mambo, kutaja mambo yatakayokuja mbele, ndio bishara, ndio kubashiri. Wengine wanatumia neno kutabiri, lakini hasa neno la kidini nilikuwa nimezungumzia kubashiri. Ndio mtu akiitwa Bashir anataja mambo ya mbele, au mubashir mtoa mambo ya nini ya mbele, nibashirie, manake nitajie mambo ya mbele. Kwa hivyo utume umemalizika kwa mujibu wa hadithi hii, lakini kiko kilichobaki ambacho kinatokana na utume. Kilikuwa katika quality za utume, katika sifa za utume. Mitume walikuwa wanapewa mambo ya mbele. Sasa hili limebaki. Utume umeondoka, lakini wako watu Mungu atawapa vitu vya kuyaona mambo ya nini ya mbele. Tumefahamiana? Wazungu waliact filamu moja inaitwa The Man Who Saw Tomorrow. Kama unaweza kuitafuta huko kwenye mitandao na nini, tafuta, inaitwa The Man Who Saw Tomorrow, mtu aliyeiona kesho.
Inaonekana ile filamu ilikuwa na ukweli kidogo, lakini imeongezewa chumvi, eh? The Man Who Saw Tomorrow, mtu aliyeiona kesho. Mle ndani mna mambo mengi sana ya mtu ambaye anatabiri mambo, mfalme atapinduliwa, sijui nini kitatokea, na anakuja anatokea. The Man Who Saw Tomorrow. Kwa hivyo lam yabqa min an-nubuwati, akijabaki katika utume illa al-mubashiratu, isipokuwa bishara hizo. Qalu wa mal mubashiratu, wakasema hivyo vibashiria ni kitu gani? Mubashirati, vibashiria. Akasema qala, akasema ar-ru'ya saliha, ndoto njema ni kibashiria kilichobaki katika utume. Kwa sababu mitume walikuwa wanapata ndoto na ndoto hizi zilikuwa zinatokea kweli. Kesi kubwa ni ya Nabii Yusuf alayhi salam. Tangu udogoni alipoota akasema inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Na mle katika sura Yusuf mna ndoto za kila aina na zimetafsiriwa kwa namna mbali mbali. Kwa hivyo ala kula hali, hii ilikuwa ni sifa ya mitume kuota na kuona mambo yatakayotokea mbele. Kwa hivyo kimebaki hicho ndoto ya ukweli, ndoto njema, maana yake nakusudia ya ukweli itakayotokea kama vile alivyoota. Hili limebaki na halihitaji mtu awe mtume ndo alipate. Anaweza kalipata mtu yoyote, na hasa zaidi mcha Mungu. Lakini wakati mwingine hata watu wabaya wanapata, hawazipati kwa maana ya kwamba wao wametukuka, wanazipata kwa kupewa Mwenyezi Mungu maana fulani ya kwamba wewe unatakiwa uwe hivi, au mtafute mtu akutafsirie ndoto hii. Siku moja nilisema watu wabaya wataonaje ndoto alafu itakuwa kweli? Ngabe kwenye sura Yusufu so kasema waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un hijab wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat ya ayuha almala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum liru'ya ta'buruna qalu adghathu ahlamin wa ma nahnu bitawili alahlami bi'alimin. Aliota si mfalme, kwani alikuwa mtu mwema yule? Si aliota wale ng'ombe saba wanene wanawala ng'ombe wembamba wanakula ng'ombe saba wanene mashuke makavu mabichi. Hakuwa mtu wa Mungu wala mcha Mungu wala nini, kaota. Na wale wawili walioingia gerezani na Yusuf, mmoja inni arani asiru khamra, mmoja inni arani ahmilu fawqa rasi khubzan ta'kulu at-tayru minhu, na mmoja alikuwa mbaya mkorofi na akanyongwa na kaota. Swala la kuota halihitaji kuwa awe mtu mcha Mungu, anaweza kaota hata mkorofi na ikawa ni sehemu ya ndoto ya kweli. Uondokane na wazo la kwamba ndoto za kweli wanaziota wacha Mungu tu. Hata wakorofi wanaweza kuoteshwa na ndoto zikawa za kweli. Ni namna fulani ya Mwenyezi Mungu kuwasiliana na viumbe. Rawahu al-Bukhari. Hadithi kaipokea nani? Wa anhu, na kutoka kwake, anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala, huyo Abu Huraira vile vile kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha iqtaraba az-zamanu lam takad ru'ya al-mu'mini takdhibu wa ru'ya al-mu'mini juz'un min 46 juz'an min an-nubuwah muttafaqun alayhi wa fi riwayatin asdaqukum ar-ru'ya asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha. Kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, idha iqtaraba az-zaman, utakaposogea wakati, na hii wanasema yani siku za mbele, siku za usoni, baadaye huko. Na Mtume akisema hivi mara nyingi maana yake nitakapokuwa mimi nishakufa na karne zishapita. Idha iqtaraba lam takad ru'ya al-mu'min, haitakaribia ndoto mwenye imani ya kweli, ndoto yake itakaribia kusema uongo, maana yake itakuwa karibu na kweli zaidi. Lakini sharti ya al-mu'min, kuja mstari kwenye neno mu'min, lam takad ru'ya al-mu'min takdhib, ru'ya al-mu'min haitakaribia ndoto ya muumini kusema uongo, maana yake ndoto ya mtu mwenye imani ya kweli itakuwa karibu zaidi na ukweli. Ru'ya al-mu'min, ndoto ya muumini, sehemu min 46 juz'an, katika sehemu 46 min an-nubuwa za utume. Ukiugawa utume katika sehemu 46, basi sehemu moja inakuwa ni ndoto ya Muislamu. Kwa hivyo itakuwa 1/46. Kwenye percentage, kapigeni hesabu kwenye percentage, eh? Lakini itakuwa ni moja katika 46. Yaani kama ule utume utagawiwa mafungu 46, ule utume wote majukumu yake, basi fungu moja litakuwa katika ndoto ya Muislamu. Kwa hivyo anayo sehemu fulani ya ule utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sharti awe mu'min. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, Fil ruya, ukweli wenu katika ndoto ndio ukweli wenu katika mazungumzo. Yaani ikiwa mtu anaota ndoto kweli, basi mtu huyu naye tabia yake ni mtu msema kweli. Ikiwa mtu ni muongo, na ndoto zake zitakuwa za uongo, na ikiwa mtu msema kweli, ndoto zake zitakuwa za nini? Za ukweli, kwa sababu roho yake imetakata safi. Kwa hivyo yanayokuja kwenye kichwa chake, mawazo yanayovinjari kwenye fikra zake yanatawaliwa na ukweli. Kwa hivyo hata anapoota atakuwa anaota mambo ya ukweli ukweli, kwa sababu yeye ni mtu ambaye hatawaliwi na tamaa, hajipendekezi, hasemi mambo ya uongo. Kwa hivyo na yale yanayokuja kwenye mawazo yake yatakuwa ni mambo ambayo yanatawaliwa zaidi na ukweli. Kwa hivyo mtu kama anataka kuzitakasa ndoto zake, basi ajitahidi kuwa msema kweli. Ukishakuwa msema kweli, basi zitatakata ndoto zako na zitakuwa nzuri na za ukweli. Lakini ikiwa unapenda kusema uongo, kudanganya danganya, basi ujue utazichafua na hizo ndoto ambazo unaziota. Abu Huraira akafululiza sana. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala lamma khalaqa Allahu Adama sallallahu alayhi wasallam qala idhhab fasallim ala ulaika nafarin min almalaikati julusa fastami' ma yujibunaka fa innaha tahiyatuka wa tahiyatu dhurriyyatika faqala assalamu alaykum faqalu assalamu alayka wa rahmatullah fa zaduhu wa rahmatullah muttafaqun alayh. Kwa nini mkuja tofauti? Meruka hadithi, meruka nini? Kuna hadithi moja nimeiacha eh? Au nimeingia kwenye mlango mwingine? Haya, ngoja tuone hadithi kwenu inafuata. Wa anhu qala qala Rasul sallam man raani fil manami. Haya, sawa, nimefungua karatasi mbili. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira radhiallahu anhu qala, Mungu amradhi, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, man raani fil manami fasayarani fil yaqdati au kaannama raani fil yaqdati la yatamathalu shaytanu bi, muttafaqun alayh. Hadithi mimi naikumbuka, lakini kwa lafzi nyingine sio hii. Inasema man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi. Ndio ninavyoikumbuka mimi, lakini yeye kaileta kwa mtindo huu, wacha tuende nayo kama ilivyo. Man raani fil manami, anasema Mtume sallam, atakayeniona usingizini, fayarani fil yaqdati, ataniona katika umacho. Kama kaniona usingizini, basi katika hali halisi pia atakuja ataniona. Sasa hii ikitafsiriwa kwa zama zetu, maanake utaingia peponi. Sasa unafikiri mtume ataonekana motoni? Wapi ataonekana mtume? Peponi. Kwa hiyo ukitafsiri katika maana ya zama zetu sisi, aliyeniona usingizini ataniona katika umacho, maanake aliyeniona usingizini ataniona na peponi. Kwa sababu wale masahaba bila shaka wote walikuwa wakimuona hivi hivi wakiwa hawajalala. Ndio maana nikasema hadithi ninayokumbuka mimi nasema man raani fil manami faqad raani haqqan, aliyeona usingizini kaniona kweli, si utani. Kati ya shaka mpokezi, au kaannama raani fil yaqdati, au itakuwa kama vile kaniona kwenye umacho. Hii ndio imekaa sawa zaidi, kwamba ukimwona mtume usingizini ni sasa anakukutana naye. Asema la yatamathalu shaytanu bi, shetani hajifananishi na mimi. Katika ndoto shetani hawezi kujifananisha na mtume, hakupewa ruhusa hiyo ya kujifananisha na mtume, na kwa hivyo ataungua. Kwa hivyo kumuona mtume ni kumuona Mungu. Hii hadithi hii ilituletea mashaka kweli, kwa sababu wakati mwaka 80 na ngapi, ilikuwa 87 88, palifanyika maandamano makubwa hapa Zanzibar, yakajulikana kwa jina la maandamano ya Sofia Kawawa. Mnakumbuka watu wazima eh? Amari, unakumbuka ile? Na kuna watu walipoteza maisha na wengine wakakaa gerezani muda mrefu kidogo, na wengine walemavu wakaendelea ulemavu maisha yao yote. Ilikuwa tukio kubwa, lakini vijana wadogo wengine humu hawafahamu. Yalikuwa ni maandamano yenye taswira ya kidini, lakini nyuma yake kulikuwa kuna wanasiasa uchwara wanayachochea, kwa sababu ilikuwa ni mfumo wa chama kimoja ule, haukuwa mfumo wa vyama vingi, lakini kuna watu tayari walishafukuzwa kwenye chama tawala na walikuwa na mahasira yao, nao wakawa wanapepea moto uf uf uf, Yalikuwa makubwa sana. Lakini mmoja katika mashehe walioitwa kujieleza, aliyehamasisha maandamano yale kwa namna fulani, alisema mimi nilimuota mtume usiku. Kwa hivyo nilipomuota mtume usiku akanambia kuna jambo la kheri linakuja.
Lazima uliunge mkono. Asubuhi ndo ngasikia habari zile, nikayazungumzia yale mambo. Ilileta maneno kweli hapa Zanzibar, lakini ndo nafikiri mshasahau nyinyi. Unakumbuka wewe ushasahau Al-Bahri? Na unamkumbuka aliyesema mnayo nani? Basi tuyaache. Haya, turudi. Naye akajitetea akasema shetani hajifananishi na mtume, kwa hivyo kama kanijia mtume mimi ndo nimesema. Aliachiwa, lakini yule hakukamatwa kwa kujitetea vile. La yatamathalu shaytanu bi, shetani hajifananishi na mimi. Muttafaqun alayh. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu idha ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha fa innama hiya min Allah ta'ala falyahmadillaha 'alayha waliyuhaddith biha wa fi riwayatin fala yuhaddith biha illa man yuhibbu wa idha ra'a ghayra dhalika mimma yakrahu fa innama hiya min ash-shaytani falyasta'idh min sharriha wa la yadhkurha li ahadin fa innaha la tadurruhu. Muttafaqun alayh. Hadithi hii inatoa mwongozo mzuri sana katika mambo ya watu wanaoota ota. Kuna wengine wagumu kweli kuota, vichwa vyao vigumu sana kuota. Akiota katikati anashtuka, nini hii? Na kuna wengine laini katika kuota, anaweza akaota mpaka kaliko harusi, anakula biriani, anaanza kutafuna shuka lake. Wengine laini katika ndoto. Wengine wagumu katika kuota, wengine wako kati na kati na kati katika ndoto. Haya, twende tuone. Kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, annahu sami'a an-nabiyya, kwamba akamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu, akisema idha raa ahadukum ru'ya, atakapoota mmoja wenu ndoto, yuhibbuha, anaipenda, pengine kaota kapata cheo, kawa tajiri, kapasi mtihani, kaoa mke mzuri, au kaingia peponi, chochote kile kitakachokuwa kaota anakipenda yeye, cha kheri na cha halali. Wa innama hiya min Allah ta'ala, basi ajue hiyo ndoto inatokana na Mwenyezi Mungu. Faliyahmadillah, amshukuru Mwenyezi Mungu alaiha, kwa ndoto hiyo, waliyuhadith biha, na acha asimulie. Anaweza kuihadithia hiyo ndoto aliyoota, nimeota hivi, nimeota hivi, si tatizo. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, fala yuhadith biha illa man yuhibbu, asimhadithie au asimsimulie ndoto hiyo isipokuwa mtu anayempenda, yani mtu ambaye wanaaminiana. Na nafikiri hapa ndio tiatiki, hii ndio bora zaidi, kwamba usihadithie ndoto zako kila mtu tu. Ni kama unamhadithia basi ni mtu ambaye mnaaminiana, bwana, nimeota hivi, nimeota hivi, nimeota hivi. Wa idha raa ghaira dhalika, na atakapoota jambo lisilokuwa hilo, mimma yakrahu, katika anayoyachukia, kaota kakamatwa, kapigwa pingu, au kajiota yeye mwizi anafukuzwa kwa mawe na marungu, mwizi huyo, mbaya hiyo. Au kaota kafumaniwa na mke wa mtu yote matatizo. Fa inama hiya min ashaitani, basi hakika si vinginevyo ndoto hiyo inatokana na shetani. Falyastaidh min shariha, ajikinge na sharia yake, aseme Mungu niepushe na shari na shari. Kama rasta kiota kakamatwa na mzigo kakamatwa na mzigo wa baskeli hajalipia kodi. Basi ikiwa hivyo kakamatwa na mzigo wa baskeli hajalipia kodi, aseme a'udhu billahi minash shaitani. Ama ile kule akiota njema, aseme alhamdulillahi rabbil alamin. Wala yadhkurha, wala sisimulie, yasihitaji, yani nimeota nimekamatwa, nimeota nimefumaniwa. Asizungumze yale mambo mabaya. Natokea hapo binadamu hatutakiani kheri. Unamsimulia mtu huyo anapata nafasi sema ndio maana ninaota maoto mabaya mabaya ovyo lile jamaa, anazidi kukukandia. Kwa hivyo usisimulie, usimwandike li ahad, kwa yote, fa innaha la tadhuru, kwani ndoto hiyo insha Allah haitomdhuru jambo lolote. Hizo ni adab sasa za mtu anayeota, anatakiwa iwe hivi. Mimi nasema hata ile njema, kama huna mtu unayemwamini usisimulie, zuia tu. Kama unaweza weka kumbukumbu mwenyewe za maandishi basi, kama unaweza, lakini kwa hadithi hadithi ndoto zako si sawa. Nakumbuka siku moja wakati tuko kwenye kipindi cha maswali na majibu, mmoja akapiga simu akasema, Shekhe, mimi sina swali, nina ndoto. Nikamwambia kipindi chetu hichi kinaitwa kipindi cha maswali na majibu ya dini ya Kiislamu, hakiitwi kipindi cha kutabiri ndoto za wanaolala wakaota.
Kwa hivyo lakini shekhe nisaidie. Nikamwambia kwa kipindi hichi tutakuwa tumetoka kwenye madhumuni ya kipindi. Ukitaka nitafute, naweza kukusaidia kama kweli unahitaji kusaidia. Tukifungua mlango wa kwamba kila aliyeota apige simu aulize, hey, waotaji watawazidi waulizaji. Itakuwa sasa tushatoka kwenye kama unataka tutafute nafasi ya kipindi cha kutafsiri ndoto, kwamba kuna kipindi cha kutafsiri ndoto, kama una ndoto yako utafsiriwe. Hicho mbali, lakini kile cha maswali na majibu kikae na maswali na hata hapa tukitoa nafasi ya maswali na majibu na alafu watu wataje ndoto zao, wengine watakuwa wako tayari kutaja ndoto zao. Wakati mwingine ndoto ile unamtafsiria mtu alafu asubuhi anakuvizia kwa jiwe anakupiga. Muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Bukhari na nani? Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ar-ru'ya as-salihatu wa fi riwayatin ar-ru'ya al-hasanatu min Allah wal-hulmu min ash-shaytan faman ra'a shay'an yakrahuhu falyanfuth an shimalihi thalathan waliyata'awadh min ash-shaytani fa innaha la tadurruhu. Muttafaqun alayhi. An-nafsu nafkhun latifun la riqa ma'ahu. Wa an Abi Qatada, na kutoka baba Qatada sahaba huyu radhiyallahu anhu qala, Mungu amradhi, kasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ar-ru'ya salihatu, ndoto njema. Wa fi riwayatin ar-ru'ya al-hasana, na katika mapokeo mengine ndoto nzuri, min Allah, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wal hulmu, na ndoto mbaya, ndio alipotafsiri hapa ya hulmu, maana yake kusudia ndoto mbaya mkabala na ile iliyotangulia. Namba moja chini alhulmu, namba 4 chini anaweza kukatoa maelezo, ma yuz'iju inda naumi, inayokera usingizini. Unaota alafu mle unafyonya usingizini. Sasa hiyo inakukera ndani ya nafsi yako. Na ziko ndoto unaota unacheka unatabasamu eh? Na nyingine watoto wadogo ukitaka kuwajua kama unawachunguza, unamwona kwa usingizini alafu kakunja uso ndani usingizini, mara ananinyang'anya pipi, anaweweseka, anaota pipi yake ya kijiti imenyang'anywa eh? Kwa hiyo anakuwa kakunja uso. Hapo ngine unamwona anatabasamu, baba nunulie hiyo gari eh? Unaona kazi hiyo. Kwa hivyo zinaleta reaction zile ndoto mle mle wakati umefanyaje, umelala. Lakini mtu mzima pia hujichunguzi tu, hakika kama watu wanakuchunguza unaweza kuonekana umelala afu unatabasamu. Hata humu mnamosinzia msikitini humu, ukikupitia usingizi sana, mara unaonekana umecheka, kumbe unaota kwamba umeoa mwari eh? Alafu mara unaonekana umetafuna meno, unaota hujalipa deni la watu, umepelekwa kituo cha polisi eh? Kwa hivyo zile ndoto ni reaction zinajitokeza vile vile eh? Almuhimu, kwa hivyo anasema ikiwa kaota hivyo, walhulmu min ash-shaytan, na ndoto mbaya inatokana na shetani. Faman raa shay'an, basi yote atakayeona kitu kwenye usingizi, yakrahu, anachokichukia, falyamfuth, apulize, anshimali, kushoto kwake mara tatu. Kushoto kwake apulize mara hizi tatu. Kama kaona ndoto mbaya, akiamka ukizinduka, apulize upande wa kushoto mara tatu. Waliyataawadh na min ash-shaytani, na jikinge na shetani, yani aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, au kwa uchache a'udhu billahi minash shaitani, au a'udhu billah. Lakini akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim ndio bora bora zaidi. Fa innaha la tadurruhu, basi hiyo haitomdhuru chochote. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na an-nafsu, kupuliza huku manake nafkhun, kutoa upepo, latifun, mwepesi, la riqa mau, hauna mate ndani yake, asije akaanza kutema na makohozi tu, uf uf uf, bila mate. Wa an Jabir radhiallahu anhu an Rasuli sallallahu alayhi wasallam qala, na kutoka Jabir Mungu amradhi kutoka kwa Mtume sallam kasema, idha raa ahadukum ru'ya yakrahuha falyabsukh an yasarihi thalathan waliyasta'idh billahi minash shaitani thalathan waliyatahawwal an jambihi alladhi kana alayhi, rawahu Muslim. Hii inakuja kidogo tofauti na iliyotangulia kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu kwamba kutoka kwa Mtume sallam amesema, idha raa ahadukum ruya, atakapoona mmoja wenu ndoto yakrahuha, anayoichukia, falyabsuku, na ateme. Katumia neno na ateme, basaka yabsuku ni kutema, lakini kule hadithi ya nyuma imesema ni upepo usiokuwa na mate.
Hii inasema ateme. Ukisha kusema kutema katika lugha, maana yake lazima patoke kitu. Ani yasari, kushoto kwake, thalatha, mara tatu. Waliyasta'idh billahi, na atake ajikinge kwa Mwenyezi Mungu na shetani, kwa shetani, thalatha, mara tatu. Alafu ikaongeza waliyatahawwal, na ajiepushe anjambihi, na ubavu wake, alladhi kana alayhi, alokuwa amelala, yani akalale upande mwingine. Kama alilala upande huu wa kitanda, asogee akalale upande mwingine, abadilishe eneo lile la kukaa. Lakini katika kutema mate mimi naipa nguvu ile kule ya kutoa upepo bila kutema mate. Tumefahamiana eh? Kwa sababu kutema mate kunaweza kuhusisha tena jambo jingine la uchafu, na wakati mwingine ndio mmelala pamoja na mwenzako, pengine mmetandika mkeka na kule kuna mwingine ukitema unaweza kumtemea mtu. Kwa tutaipa nguvu ile ile ya kutoa upepo tu badala ya kutema mate. Wa an Abil Asqa Wasila ibn al-Asqa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min a'zami al-qira au al-fira. Feyo mimi nimependa kuitamka kwa kafu kwa kuogopa hili neno linaweza likachukuliwa vibaya katika nini, tafsiri ya Kiswahili. Namba moja, jamu firya alkadhibatu alazima, uongo mkubwa ndio firia. Na jamu yake fira. Unasema oh, Sheikh Msabah anatukana. Sasa hapa kuna kutukana au kutukana kusoma neno lilivyoandikwa? Ndio inapana iftiraan, kuzua, uzushi. Inna min a'zami alfira an yadda'i ar-rajulu ila ghairi abihi au yuriya aynahu ma lam tara au yaqula ala rasuli sallam ma lam yaqul, rawahu al-Bukhari. Hakuitilia maelezo, lakini tutaona ilikuwa inataka maelezo kidogo hivi. Kutoka kwa Abil Asqi, jina lake Wasila ibn al-Asqi. Kwa hivyo jina lake ni Wasila bin al-Asqi. Kwenu kafu kaitia dhamma au kaitia fatha? Asqa. Basi wacha tu qualify. Wa an Abil Asqa Wasila ibn al-Asqa kwa fatha. Nisoma kwa uzoefu tu, lakini Asqa inawezekana ndio bora kwa sababu ya af'al Lakini inaweza kuja jamu ikawa asqa. Kwa hivyo imekuja fatha tutakwenda. Wa an Abil Asqa Wasila ibn al-Asqa, na kutoka kwa baba Asqa Wasila bin Asqa. Inaonekana jina lake ni Wasila tu, alafu baba yake anaitwa Asqa, na yeye akapata mtoto akamwita Asqa. Kwa hivyo ikawa ni baba Asqa Wasila bin Asqa radhiyallahu anhu qala, Mungu amradhi, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema inna min a'zami al-fira, hakika katika ukubwa mzushi, uzushi, ukubwa uzushi inatoka na firia tu, maana yake ni uzushi, uzushi mkubwa. An yadda'i ar-rajulu ila ghairi abihi, mtu kudai kwa mtu ambaye si baba yake, yani kujinasibisha na mtu ambaye si baba yake. Yeye anaye baba yake, lakini anajitangaza kwa baba mwingine ambaye si wake, pengine kwa sababu baba wake wa kambo kamlea, lakini ana pesa, kwa hivyo anajitamia fulani wa fulani, au pengine ana cheo, kwa hivyo anasema ni fulani wa fulani. Anakataa ule ukoo wake halisi, anajinasibisha na ukoo wake ambao haumhusu, kwa sababu ya kutafuta ule umaarufu na kujulikana na pengine kuaminiwa. Ni utapeli huo. Yanafanyika hayo. Na mengine yanafanyika unaona kama ni kwa nia njema hivi, lakini mengine yanafanyika kwa nia mbaya. Kwa sababu wako watu wanaingia kwenye nchi nyingine kwa ubini mwingine sio ule wao, alafu wanapata nafasi katika nchi zile kukaa kwa ukoo ule mwingine. Ahmad, si unalijua hilo? Watu wanachezea sana mambo haya. Anakwenda anatengeneza mpaka cheti cha kuzaliwa cha uongo na kila kitu, anajichomeka katika ukoo ambao haumuhusu kabisa. Inafanyika. Na wengine wanafanya kwa kumsaidia dada yake kazaa mtoto nje ya ndoa. Kwa hivyo anamchukua yeye mjomba, alafu anampa ubini wake. Anakuwa fulani bini fulani, lakini katika hali halisi si wake. Wengine wana nia kusaidia nini, lakini ni uzushi mkubwa. Bora mambo yakae wazi kuliko hivi, kwa sababu inaweza baadaye ikaleta matatizo katika sheria na taratibu mbali mbali mbali. Hilo la kwanza. Au yuria ainahu ma lam tara, kulionesha jicho lake jambo ambalo halijaona jicho hilo. Ni maneno yamefumbika haya.
Kulionesha jicho lake mambo ambayo, yani kusema nimeona kitu fulani kumbe hajakiona. Itaingia na kusema nimeota kumbe hajaota. Ndo kulionesha jicho lake jambo ambalo jicho hilo halijaona. An yuria ainahu, kulionyesha jicho lake ma kitu ambacho lam tara, halijaona hilo jicho. Ay ma lam tara alainu dhalika shay'a, jicho halijaona jambo hilo. Kwa hivyo hii itachukua katika hali ya umacho na katika hali ya kulala. Ukisema nimeona jambo fulani na hujaliona, utakuwa umesema uongo. Na ukisema nimeota ndoto fulani na hujaota, pia utakuwa umefanyaje? Umesema uongo. Na ndio maana tunasema hiki, ukisema unatoa nafasi ya watu kujibu ndoto zao, pia wengine watatengeneza ndoto kwamba shekhe, nimeota mimi kuwa mrefu kama ngongochi, mguu wangu mmoja kama mnazi. Hii maana yake nini shekhe? Hii maana yake karibu utakwenda hija. Unaona kazi hiyo? Sasa watu watatengeneza, mwingine nimeota kiuno changu kimekuwa kinene. Hii maana yake nini? Sema utajenga nyumba mbili, moja ya upande wa kulia, moja upande wa kushoto. Sasa tayari mwisho itakuwa ni mchezo. Watu watafanya mchezo, watajionesha jambo ambalo hawajaliona, watajiotesha jambo ambalo hawajaliota. Kwa hivyo kwa hapa ukitaka kuitafsiri direct kwenye ndoto utasema au yuri ya ainahu, au kuliotesha jicho lake mala mtara, kitu ambacho halijaota. Lakini katika maana pana, kulionesha jicho lake jambo ambalo jicho hilo halijaona, kudai kaona kitu kumbe hajaona kitu, ikiwemo kudai kaota kitu na pia hajaota kitu. Na pia aini katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya nafsi. Jaa zaidun ainuhu, kaja zaidi nafsi yake. Kwa hivyo pia unaweza kwenda kuionesha nafsi yake jambo ambalo haijaona nafsi hiyo, maanake kuiotesha nafsi yake jambo ambalo halijaota. Ukitafsiri aini kwa maana ya jicho, ukitafsiri aini kwa maana ya nafsi, bado utapata mantiki hii ya kwamba mtu kudai kuota kitu ambacho hajakiota. Nadhani tumeelewana vizuri. Au yakula ala rasul sallam ma lam yakul, au kumsemea mtume sallam jambo ambalo hajalisema. Hili ni kubwa sana, kwa sababu mtume sallam kalisema katika hadithi mutawatir zimekuja karibu 40, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu, atakayenizulia mimi maneno kwa makusudi sikuyasema, basi ajiandalie makazi yake motoni. Kumzulia mtume ni kosa kubwa sana, na hii inakuja kwa sababu watu wanaona keshaaminiwa. Akishaaminiwa mtu, basi kumzulia uongo inakuwa ni jambo linaweza kuleta faida kwa baadhi ya watu. Anaweza kupita mtu kama si mnajua Sheikh Msabah anaumwa umwa yule, changieni changieni kidogo, anataka kuletewa dawa kutoka India. Unapita mfuko, watu wanachangia, zinaingia mfukoni. Changamoto kubwa imekuwa kwa baadhi ya watu hii. Watu wa tablighi wamepata changamoto kubwa sana. Kuna watu walikuwa kazi yao kupitisha, kuna ijtimai, kuna ijtimai, changieni, alafu kumbe ni ijtimai ya mfuko wake, sio ijtimai ya Waislamu, anazitia mfukoni. Kwenye vyama vya siasa wamefanya sana, wengine walikuwa wanafanya nje, wanapita madukani wapi, mzee anasema changieni, karibu serikali itapatikana na hivi na hivi. Watu wengi wameliwa pesa zao, hasa jamaa zangu wanaotoka kule walikuwa baba yangu Pemba, zilitafunwa sana pesa zao kipindi fulani kwa ujanja ujanja tu wa watu fulani. Au wengine hata kwenye mkutano wa hadhara wanapita pale, si unaona mzee anazungumza pale na nini, wanapitisha kikapu, wanachangia, zinakwenda mfukoni zote zile. Hata humu msikitini msipokuwa makini, watu watapitisha kofia humu wachangie, ndio wanachangisha, wakichangisha zinakwenda mfukoni. Wengine anataka tumwa kweli, lakini akaona zile msimbazi ziko nyingi, anatia vidole, anachomoa pale cha, anatia mfukoni mwake, anapeleka hizi za kijani kijani tu, zile nyekundu zote akachukua yeye. Ndio maana baadhi ya misikiti haitaki mambo ya michango, sababu inaona kwamba ukiweka mambo ya michango unatengeneza fitna wako. Tumeelewana vizuri hapo? Haya, Kitabu Salami, babu fadli salami wal amri bi ifshai, maandiko ya kutoa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu fadli salami, mlango wa ubora wa kutoa salamu. Wal amru bi ifshaihi, na amri ya kuieneza salamu. Isiwe kero, salamu iwe ndio kitu kimeenea sana kila mahala. Ni kama vile t-shirt wakati wa kampeni.
Na kofia za chama cha siasa wakati wa kampeni si aibu kuziona zimeenea. Sasa mpaka mtoto mdogo kavaa, ndo kampeni, kwamba lazima vitu vyao vifanyeje? Vienee. Hata watu wa promotion ndio hivyo, wakifanya mapromotion nini ni sehemu ya kampeni, wanaeneza mabango, makaratasi, vipeperushi na nini. Sasa sisi Waislamu hizi salamu kuenea ni jambo zuri, si jambo baya. Waifshai na kuzieneza salamu ndio kuonesha kwamba Uislamu upo kila mahala. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Enyi ambao kwamba mmeamini, la tadkhulu buyutan, msiingie katika majumba ghaira buyutikum, yasiokuwa majumba yenu. Nyumba yote unaokwenda ambayo si yako, hata tastanisu, mpaka mpige hodi. Istinasi imetafsiriwa kupiga hodi, yani kuomba ruhusa ya kuingia. Wewe unaingia mahala si kwako, halafu unapitiliza tu. Kama mtu kaka ukumbini anajikuna, tena anajikuna maeneo ya faragha, wewe huna hodi, hodi yako ushafika hodi mpaka ndani. Ile hodi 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 au neno lolote le la kutarabaisha, jamani hamjambo huko kwenye nyumba hii, ili yule ajue kwamba kuna mtu anaingia, ili ajiandae. Subiri nakuja. Ukiambiwa hivyo na wewe usubiri hapo. Wa idha qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, ukiambiwa rudini basi rudini, huko ndo kutakata zaidi kwenu, sio unapitiliza tu. Nyumbani kwako sawa, lakini vile vile ndani ya hiyo nyumba yako, ikiwa nyumba yenyewe nayo ni nyumba ya wageni kila wakati, pia uzoeshe kupiga nini? Kupiga hodi. Inaweza kuwa wamekaa pale wageni wamekuja nani, joto, wamejiachia kidogo, au kaja bamkwe au mamkwe. Kwa hivyo hata hiyo nyumba yako nayo vile vile utisame ni katika mazingira gani. Hata tasanisu, mpaka mpige hodi. Chini kaita tafsiri tastanisu, tastadhinu, mtake ruhusa. Watusallimu ala ahliha, na muwasalimie watu wake wale wenye nyumba zile. Chini kasema bi antaqulu assalamu alaikum, adkhul, niingie. Unauliza jamani, ndio sisi kwetu Kiswahili tuna neno zuri tu, hodi. Ili neno hodi, Wasomali pia wanalo neno hili, lakini wao hawasemi hodi, wasema hoden, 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 maana ndio hodini. Inaonekana kama hili neno hodi neno la Kisomali li. Kazoba halijasafirishwa na watu bato kutoka Somalia hivi likaletwa huku. Hoden wanasema hoden, lakini ndio ile hodi. Kwa hivyo kupiga hodi, hodi manake kumtanabaisha mtu kwamba nakuja huko, je, niingie? Mpaka sasa, mpaka uambiwe karibu, sio ile hodi utelezi mpaka ndani. Hodi yako wewe ushafika ndani, hodi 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 hodi, uko jikoni. Hodi uko nje mpaka upate ishara kwamba unatakiwa uingie. Ndio neno karibu, jibu la hodi ni karibu. Na wanasema wajibu wa hodi ni mara tatu. Kama hujaambiwa karibu useme tena hodi. Hujaambiwa useme hodi, ukiona mtu unasema napiga hodi sitikiwi, unarudi. Uingii. Pengine watu wameamua kuanzisha mechi ukumbini mchana, hiyo hodi yako hawaisikiwa, wako kwenye hinya hinya nginja nginja. Sasa upo tu hodi hodi unaingia ndani. Kwa hivyo hata tasanisu wa tusallimu ala ahliha, na muwasalimie watu wake kwa kutoa salamu. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa idha dakhaltum buyutan, mkiingia kwenye majumba, fasallimu ala anfusikum, jisalimieni nyewe wenyewe kwanza. Yani zile nyumba zenu ukifika utoe salamu kwa ile familia yako, mke wako, salamu alaikum mke wangu, salamu alaikum mwanangu, watolea salamu. Na hili tunachelewa sana kulifanya sisi. Bitahiyatin, asema tahiyatan min indillahi, maamkizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mubarakatan tayyiba, yaliyobarikiwa na yaliyo mazuri. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idha huyitum bitahiyatin na mtakapoamkiwa kwa maamkizi yoyote, fahayu bi ahsana minha, basi nyie amkieni kwa mazuri zaidi kuliko hayo, au rudduha, au myarudishe, yawe sawa sawa na yale unaoamkiwa. Ukiambiwa assalamu alaikum, basi ala aqalli, kwa uchache useme wa alaikumus salam, au ufanye wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe unaitikia, uitikie zaidi kuliko uliposalimiwa. Usipungue kila alichokusalimia mwenzako. Hakuna mtu mmoja Yumo humo ndani ya jamii, kwambia asalamu alaikum, anasema salam. Unaambia asalamu alaikum, anasema salam. Nataka kule kumaliza wa alaikum salam, unasema salam. Hii sasa tabia hii bwana tunaisema, hatumtaji mwenyewe anayeifanya hivi, lakini kila anayefanya hivi tunaambia bwana we, bwana badilika, sio utaratibu. Haya. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salaman qala salamun. Sasa yule mwingine anaweza kajenga hoja, unaona mbona Ibrahim kasema salam na ikaambiwa salama, sio maana yake hiyo. Tutaona huko mbele. Tuitafsiri. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramina, je, limekufikia simulizi la wageni wa Ibrahim wenye kuheshimiwa au wenye kukirimiwa, wale malaika walipokwenda kwa Nabii Ibrahim. Idh dakhalu alayhi, walipoingia kwake, faqalu salama, wakatoa salamu. Ile faqalu salama, wakatoa salamu, manake ile salama pale ni mafaulu bihi au sifatu limafuli mutlaqin mahdhufin taqdiru faqalu qawlan salama, wakatoa salamu, manake walisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala salamun, naye akasema hivyo hivyo salam, naye akatoa salamu, manake akawaitikia kusema salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeye akaijibu salamu kwa salamu, sio kasema neno moja tu salam, sio maana yake. Na kule akasema wa ibadur rahmani alladhina wa idha khatabahumul jahiluna qalu, yani wanaposemeshwa na wajinga husema maneno ya amani, sio kwa neno moja. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayu al-islami khairun qala tut'imu at-ta'am wa taqra'u as-salam ala man arafta wa man lam ta'rif, muttafaqun alayh. Kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mungu amradhi yeye na baba yake, anna rajulan, kwamba mwanamume mmoja saala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume sallam, ayul islami khairun, Uislamu gani bora? Na Mtume sallam alikuwa anawajua sana watu na hulka zao. Wako watu wanakuwa wagumu kutoa salamu. Akamwambia qala tut'imu ta'am, kulisha chakula ni Uislamu bora. Kwa hivyo alikuwa mtu bakhili, hakirimu watu na watu wake anawajua. Wataqra'u salam, na uisome salamu, ndio ile assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ala man arafta, kwa unayemjua, wa man lam ta'rif, na usiyemjua. Muttafaqun alayh. Ndio sasa yale mimi na rafiki yangu ile asema jamaa zetu kule Walamu wenyewe wakisaka barazani, kipita mtu akasema assalamu alaikum, hawamuitikii kwanza mpaka wamjue. Unaulizana mbwanyani huyu? Yaani huyu mtoto wa nani? Ah, huyo mbwa Sharifu Nasiri yuko Ulaya. Wa alaika salam muungwana, ataitikiwa baada ya kujulikana. Lakini umetoa salamu alaikum, siku hizi sijui wameshabadilisha, lakini walikuwepo zamani tabia hizo, pengine wameshabadilika. Assalamu alaikum, hapo mbwanyani unasema ah, ni mtu mgeni kaingia juzi. Yaani mtu mgeni kaja juzi tu hapa, ah, naende huko na salamu zake. Atamwitikia nani hapa? Lakini naona kama umepambana nazo zimekufa, au kama zimebaki kwa wale wachache muhafidhina conservative. Sasa isende namna hiyo, ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa yule uliyemjua na yule usiyemjua, wote wafanye sawa. Muttafaqun alayhi, mafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala lamma khalaqa Allahu Adama, kasema sallallahu alayhi wasallam, kwenye vitabu vyote kasema sallallahu alayhi wasallam, au kwingine kasema alayhi salam, kote kasema sallallahu alaihi wasallam. Hey, lakini si hatujazoea Adam kusema sallallahu alaihi wasallam, tumezoea kusema alayhi salam. Haya, twende. Qala, kasema idhhab fasallim ala ulaika nafarin min almalaikati julusin fastami' ma yujibunaka fa innaha tahiyatuka wa tahiyatu dhurriyyatika. Faqala assalamu alaykum, faqalu assalamu alayka wa rahmatullah, fazaduhu wa rahmatullahi, muttafaqun alayh. Kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amwiradhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema lamma khalaqa Allahu Adama, Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam alayhi salam, mtu wa kwanza, qala, akamwambia idhhab, nenda, fasallim ala ulaika, Kawasalimie wale nafarin minal malaikati julusin, kikundi cha malaika walikuwa wamekaa, nenda kawasalimie. Fastami, sikiliza, ma yujibuna, kanini watakujibu. Fa innaha tahiyatuka, kwani hayo ndo maamkizi yako, wa tahiyatu dhurriyatika, na ndo maamkizi ya kizazi chako watakaotokana na wewe wote. Faqala, akasema assalamu alaykum, akasema assalamu alaykum. Faqalu, wakasema malaika assalamu alayka wa rahmatullah, amani iwe juu yako na rehma za Mwenyezi Mungu. Fazaduhu, wao wakamuongezea wa rahmatullah. Muttafaqun alayhi, hadithi imefikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Wa an Abi Umarata, kwenu umewekwa Umara au Amara, aini na dhamma ina fatha, Umara eh? Wa an Abi Umarata Albara bin Azib radiyallahu anhuma qala amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi sab'in bi'iyadati al-maridhi wattiba'i al-janaizi wa tashmiti al-'atisi wa nasri ad-da'ifi wa 'auni al-madhlumi wa ifsha'i as-salami wa ibrari al-muqsimi. Muttafaqun alayhi. Hadha lafdhu ihda riwayat al-Bukhari. Kutoka kwa Abi Umara, baba Umara, jina lake Albara bin Azib radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi yeye na babake. Qala, akasema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sab'in, alituamrisha Mtume sallam mambo saba. Bi iyadati almaridhi, kumtembelea mgonjwa. Iyadati almaridhi, kumtembelea mgonjwa. Na hii amri hii tunaipuuza sana sisi siku hizi, mpaka mtu awe mgonjwa yule anamhusu. Tena wakati mwingine mpaka yambo wewe una habari kwamba fulani anaumwa, jamaa yako hujenda, isije ikawa lawama, sijakafa hapa nikaonekana mimi ndo mwanga, ngoja nikajitoe kimasomaso. Lakini ile kuiweka hasa moyoni kwamba mimi natembelea mgonjwa imedhoofika sana hii. Nakumbuka kuna mzee mmoja sio amefariki nafikiri yule, Mungu amrehemu. Ilikuwa baada ya sala alfajiri, mara nyingi unamwona anatoka na kwenda hospitali kutembelea wagonjwa, anawaombea dua nini ghasia akawa mtu maarufu sana. Akaja akatokea mtu mwingine, kwa sababu wale wakawa wanampa sadaka watu kule. Akatokea mtu mwingine akaona kumbe mradi mzuri, ikawa naye kajiunga na mradi, lakini yeye hendi kutembelea wagonjwa kwa nia wagonjwa kuwatembelea kwa nia kupata zile sadaka. Anapiga madua mazito pale, anatengeneza yale kuwepo na sio kuwepo, ili apate chochote. Ndio mambo mema yanaharibiwa. Wakati mwingine katika kheri inatakiwa mkae mnaamua, sawa watu wa msikiti au watu wa taasisi ya kidini, siku fulani tunakwenda kutembelea wagonjwa wale mnaowajua na wale msiowajua, hata kama ni hospitali mnafanya hivyo Kwa sababu hiyo ni sehemu ya ibada. Watibai janaizi, na kuyafuata majeneza, kuyafuata majeneza kwenda kuzika watu, kwenda mazikoni ndio maana yake. Hii kidogo bado tunayo na ina nguvu kidogo, alhamdulillah. Na nafikiri watu wanaogopa kwamba mimi kama sionekani kwenda mazikoni na mimi watu watasusia maziko yangu. Kwa hivyo hii kidogo bado ina nguvu, alhamdulillah. Watashmiti al-atis, na kumrehemu au kumtakia rehma anayekwenda chafya, ndio ile alhamdulillah yarhamukallah wa subhanahu. Wa nasri dhaifi, na kumtetea mnyonge. Mtu unamuona mnyonge na wewe unaweza ukamtetea, mtetee, unayo nafasi. Wa auni almadhlum, na kumsaidia anayedhulumiwa. Kama mtu anadhulumiwa na wewe una uwezo kumsaidia, msaidie. Wa ifsha'i salami, ndio somo letu, piga mstari, na kueneza salamu, yani kutoa salamu kwa wingi. Hili ndio somo letu katika darasa. Wa ibrari almuqsimi, na kutekeleza kile kilichoapiwa. Ukila kiapo ukatimize kiapo chako, ndio maana yake kutimiza kiapo. Kama huwezi usiape. Wallahi wallahi nitakusaidia mimi, nenda tu. Alafu akaenda hujamsaidia, kamwambie. Na akikasirika, wallahi nami nitakwenda kumwambia hayo hayo. Anakwenda anamwambia, anakasirika, anarudi nyuma. Sendi. Sasa hichi kiapo ulimpa mwenzako cha nini? Kutekeleza utekelezaji wa yule aliyekula kiapo. Muttafaqun alayhi, kimepokewa na Bukhari na Muslim. Hadha lafdhu ihda riwayat al-Bukhari, hili ni pokeo mojawapo la mapokeo ya Bukhari. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu aw la adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Rawahu Muslimun. Hadithi tumeisoma kwenye 40 Nawawi kwa wale wanaokumbuka.
Kutoka Abi Huraira, Mungu amradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amesema la tadkhulul jannata, hamtaingia peponi hatta tu'minu, mpaka muamini. Ndio tiketi ya kuingia peponi, lazima uwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtaamini mpaka mpendane nyinyi Waislamu. Piga mstari kwenye neno tahabu. Hii ndio changamoto ya leo tulionayo Waislamu. Badala ya kupendana tunachukiana, na kila siku yanakuja makundi ya kujenga chuki baina yetu sisi. Sasa Mtume sallam anasema hamtaingia peponi mpaka muamini, na hamtaamini mpaka mpendane. Huoni kama hawa wanakuja kujenga chuki baina yetu wanataka kutunyima pepo? Umeona hesabu yake hiyo eh? La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Bonge la Bodmas. Awala adullukum, je, nisikuonesheni ala shay'in, juu ya kitu, idha fa'altumuhu, mtakapokifanya, tahabbtum, mtapendana. Afshu salama bainakum, enezeni salamu baina yenu. Rawahu Muslim. Wa an Abi Yusuf Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ya ayuha an-nasu afshu salam wa at'imu at-ta'am wa silu al-arham wa sallu wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam Allahumma amin. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Kutoka kwa Baba Yusuf Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, anasema ya ayuha nasu, enyi watu nyi, afshu salama, enezeni salamu, ndio somo letu, toeni sana salamu, wa atimu ta'am, nalisheni watu vyakula wenye shida zao, wasilu arham, na ungeni ndugu zenu jamaa zenu muwasaidie, wasallu wannasu niyam, na salini hata kama watu wamelala usiku, mwamke wakati mwingine msali, tadkhulul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Na hadithi ya mwisho kwa leo, wa an Tufail bin Ubay bin Ka'b annahu kana yati Abdullah ibn Umar fayaghdu ma'ahu ila suqi. Kutoka kwa Tufail bin Ubay bin Ka'b annahu, kwamba yeye kana alikuwa yati Abdullah ibn Umar, anamfuata Abdullah ibn Umar nyumbani kwake, fayaghdu ma'ahu, anatoka naye mapema. Ghada yaghdu ni kutoka mapema. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqital, kutoka mapema. Fayaghdu ma'ahu, anatoka naye mapema, ila suqi, kwenda sokoni. Anadamka, kwa kile Kiswahili cha lahaja kule kudamka, na watu wa Kenya wanasema kurauka, wengine wanasema anarauka, manake anatoka mapema. Fa idha qala, anasema fa idha ghadawna ila suqi, tunapodamka kwenda sokoni, tunapokwenda mapema sokoni, basi lam yamurra Abdullahi ala saqatin, hapiti bwana Abdullah kwa saqatin, yani mtu ambaye anauza kitu au biashara. Akasema saqat huku namba moja chini, akasema yabiu radi almata, ni mtu anayeuza vitu vilivyokuwa si vizuri. Yani saqati ni mtu wa mazagazaga tu, anauza vitu vyovyote vile vilivyokuwa hata si vya maana, kama vitu vimevunjika vunjika, anauza saa mbovu sijui nini, yeye anauza mazagazaga tu. Kachara Kachara sokoni au kachara anakuwa na sehemu yake maalum, au hata sokoni anakuwepo. Kwa mazoea mimi nasema makachara sawa, ni mtu ambaye ananunua na kuuza vitu ambavyo ni mbovu mbaya visha kama minadani mle, lakini huyu yuko sokoni. Haya, tuseme hivyo hivyo, anauza makachara au mazagazaga Wala sahibi bai'atin, wala mtu mwenye biashara, maana biashara ya maana, kakusudia anayeuza biashara isiyokuwa ya maana na yule mwenye kuuza biashara ya maana. Wala miskini, wala piti kwa maskini, wala ahadin, kwa yoyote, illa sallama alayhi, isipokuwa kumtolea nini? Salamu. Kwa hivyo anapita sokoni, anayeuza nyanya, anayeuza mkaa, anayeuza dagaa, anayeuza samaki, anayeuza kuku, anayeuza nyama, anayeuza pilipili, anayeuza bizari, wote anawasalimia tu. Qala Tufail, Tufail akasema fajitu Abdullah ibn Umar, nikamwendea Abdullah ibn Umar yauma, siku moja, fastatba'ani ila suqi, akanichukua na mimi kwenda naye sokoni. Faqultu lahu, nikamwambia ma tasna'u bisuqi, unakwenda kufanya nini sokoni bwana? Wa anta la taqifu ala albay, na wewe husimami kwa ajili ya kuuza, wala tasalu ani silai, wala huulizi bei za bidhaa, wala tasumu biha, wala hupatani. Sama ya sumu ni kupatana, kwamba utanunua shilingi ngapi utauza shilingi ngapi. Wala tajlisu fi majalisi suqi, wala ukai katika hivyo vikao vya sokoni. Sasa unakwenda kufanya nini sokoni? Wa aqulu Ijlis bina hahuna, na mimi nikawa namwambia bora kaa hapa hapa nyumbani kwako na tahadathu, tuzungumze. Habari za kwenda sokoni na ufanye biashara yote kuna faida gani? Kaa hapa tuzungumze. Faqala, akasema ya aba batn, e baba tumbo we. Kamwita baba tumbo na ana sababu zake. Wakana Tufailu dha batn, kwa sababu Tufail alikuwa na kitambi. Kwa hivyo anamuita kwa utani, we baba kitambi we, eh? Inaonekana kumtania mtu kwa jambo ambalo halimkeri si kosa, eh? Lakini kama ana kitambi anacho. Innama naghdu min ajli salam, si penginepo tunakwenda mapema kwa sababu ya kutoa salamu tu. Nusallimu ala man laqinahu, tunamsalimia yoyote tunayekutana naye. Kwa mimi nikienda kwa ajili ya kutoa salamu, tunakwenda sokoni kwa ajili ya kupata nafasi ya kutoa salamu tu, kwa sababu naona ni ibada mojawapo ambayo nitakosa thawabu zake. Umeona mawazo ya masahaba haya, wanatafuta thawabu za kila aina, mpaka thawabu za kutoa nini? Salamu. Rawahu Malik fil Muwatta bi isnadin sahihin. Haya, leo nipe swali lako ulokuwa nalo leo.
Swala langu katika hizi aina za talaka zinazotolewa mahakamani, ni ipi ambayo yakaliwa eda, na kama ina eda yakaliwa kwa muda siku ngapi?
Ndio. Haya, kwa kukata maneno, ukiisoma vizuri sheria ya Kiislamu, mwanamke yoyote aliyeolewa halafu pakapita jambo la dukhul, jambo la kuingiliana, basi ndoa itakavyovunjika kwa namna yoyote eda ipo. Ukitizama ile sheria vizuri ilivyokaa, kwa sababu moja ya mantiki za eda ni kujua mle tumboni mna kitu au hamna kitu. Na hatukubali si njia za kisayansi za kwenda kupima, kwa sababu kupima kuna mambo chungu zima. Moja, mashine zinaweza zikakosea, lakini pili, watu wanaweza wakafanya udanganyifu, lakini muda utasema ukweli, muda haudanganyi. Kwa hivyo katika sheria atakaeda madhali ameingiliwa. Kwa hivyo ikiwa yule bwana kafa, ikiwa kamuacha, ikiwa ndoa imevunjwa, ikiwa imetenguliwa, lakini pamepita dukhul. Na kama ilikuwa weshaishi kwa muda, bila shaka dukhuli itakuwa imepita. Kwa hivyo lazima papatikane nini hapo? Papatikane eda. Ama ikiwa haijapita dukhul, ndio pana mjadala, eda ipo haipo, na aghlabu ikishavunjwa inakuwa hakuna eda. Lakini kuna lile la kwamba je, mwanamke kafiwa na mumewe kabla ya kumwingilia, akae eda asikae eda? Wako wanazuoni wanasema asikae kwa sababu haijapita dukhuli, wako wanasema akae kwa sababu ana huzuni na msiba, na wako wanasema akae siku tu kiasi fulani kuonesha huzuni ya kufiwa na mumewe. Lakini ninachosema bottom line ni kwamba kama dukhuli imepita, eda ipo. Umeelewa? Ukizifanyia lakini nini istiqra, ukazitizama zile sheria zote zilivyokaa, utaona mantiki ni kwamba dukhuli ndio inasababisha eda. Ule mwingine kama lipo swali. Haya, Kazoba.
Kwa baadhi ya mashehe sema Wakristo wapo na Waislamu wapo, lakini salamu zao Islamu anasema salamu aleikum na yule anasema tumsifu Bwana. Hii inakuwaje?
Nimepata taarifa ya jambo hilo. Inaonekana zaidi limetengenezwa kisiasa kuliko kidini, kwa ajili ya kutaka kutuliza mivutano ya kisiasa katika nchi. Lakini ukitizama unaweza kupata wasiwasi kidogo kwamba hakujawa na umakini wa kuangalia yale mambo, kwa sababu kama anasimama Muislamu hana lazima kutoa salamu isiyokuwa ya Kiislamu, atoe salamu yake ya Kiislamu. Na kama anasimama sio kwa Muislamu, atoe salamu yake isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa nini kuna ulazima gani wale wachanganye vitu vyote viwili, kila mmoja afanye vyote viwili? Na mimi nakumbuka hapo wakati fulani ilikuwepo hata hali ya kutaka kuirudisha siasa ikaitulie Zanzibar hapa, pakawa panasimama viongozi wawili kwenye jukwaa, wa chama hiki na chama hiki. Sasa yule wa chama kimoja anatoa salamu ya chama chake, halafu na salamu ya chama kingine, na yule mwingine anatoa salamu ya chama chake na salamu ya chama kingine, kwa mitindo miwili tofauti. Ikaanza kuwa confuse wanachama, sema mnaviunganisha hivi vyama au mnafanya nini? Ikabidi watu warudi kukaa, akasema kila mtu akisimama asalimie kwa mujibu wa salamu za chama Chake, halafu aseme yale anayotaka kuyasema, kwa sababu italeta confusion. Ndio iko kidogo halijaangaliwa vizuri hilo, kwa hiyo lipo tatizo. Nakubaliana na wewe kwamba lipo tatizo, eh?
Shani wakubwa, shani wakubwa.
Ndio lishakuwa tatizo kubwa na watu wanasemwa semwa, lakini ndio hayo tena. Mimi na wewe tuseme hivi vitu pembeni. Mwingine,
Nauliza yule Firauni sababu ya kuwaua watoto wa kiume watoto wanawake, je, waliota ndoto ile au ilikuwa vipi?
Firauni sababu ya kutoa amri ya watoto wa kiume wauliwe inasemwa katika historia ni hivi ifuatavyo, kwamba wapelelezi wake walimletea taarifa kwamba wakuu wa dini katika ukoo wa wana wa Israeli wamekuwa wanafunga na kufanya ibada na kuambia watu wao wawe na shangwe kubwa sana. Watu wao wakiwauliza shangwe na sherehe hii ni ya nini, wanasema katika kipindi cha hivi karibuni atazaliwa mtoto wa kiume ambaye atakuja kuupindua utawala wa Firauni. Sasa makachero wapelelezi wakampelekea taarifa Firauni, akasema la, wanafurahia hiyo eh? Basi mimi sasa watoto wa kiume wote wanaozaliwa mwaka huu na mwaka huu nitaua wote, alafu tuone atazaliwa nani atakayekuja kupindua utawala wangu. Kwa hivyo ni taarifa za kikachero zilipomfika yeye akafanya uamuzi huo. Ndio historia inaposema. Swali jingine.
Una pesa yako halali, unafanya biashara, mfano unanunua unauza muhogo sasa, lakini wewe unasema uongo, ile muhogo unaitoa sehemu moja, unasema muhogo mzuri mpaka donge huu, lakini unasema uongo, ule mtaji unakuwa unakuwa unakuwa. Sasa ile hii pesa itakuwa vipi? Imeingia uongo.
Sawa, na hilo ni tatizo kubwa la wafanyabiashara, hasa wale ambao wanapenda kuuza biashara zao kwa jina. Kusema kwamba embe hizi za Muyuni, japokuwa nyingine si za Muyuni, kwa sababu wanajua Muyuni ni jina linalotoa embe, eneo linalotoa embe nzuri. Kwa hivyo wanafanya sana hiyo mchele wa Mbeya, kumbe si wa Mbeya, eh? Wanatia sana changala macho. Ni kosa kwa sababu ni sehemu ya ghushi, ni sehemu ya utapeli na unamhadaa mtu, kwa sababu mtu anaamini kwamba kile kitu kiko katika hadhi wanayoitarajia yeye, kumbe hakiko katika hadhi anayoitarajia yeye. Hilo ni kosa. Lakini je, washafanya biashara na hiyo wafanyaje? Ndio maana Mtume salamu aliwasisitiza sana wafanya biashara alipowatembelea sokoni kuwapa mawaidha, toeni sana sadaka, kwa sababu nyinyi kauli zenu wakati mwingine zinahadaa wateja. Iwe angalau ni kafara ya kufuta kile wanachokifanya. Lakini lililo bora ni kusema ukweli. Lililo bora ni kusema, sio useme uongo halafu ufikiri tu utatoa kafara. Iwe unasema ukweli. Wafanyabiashara wengi hawataki kusema ukweli. Tuishie hapa kwa leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.